Lakini pole pole basi
Aje ndio haya magogo aje. Halmashauri inayo skaiveta, inayo greda, inayo kila kitu, inakodishwa,
maana lengo ilikuwa ni jema tu kwamba watu wapate kanjia, watu wapate kanjia kwa nini?
vitu vimeachwa kama vile watoto yatima.
Njia kupita lengo.
Haina haja.
Wala ipale lengo baya.
Wananchi wapite kwa miguu, magari.
Lakini kama mmeamua hivyo sawa basi.
Mimi kwa majina anaitwa Elirema Sori Loini. Loini ni jina maarufu katika kata hii ya Sokontu. Kwa kweli jambo lililotokea hapa nyuma yetu ni gari ambalo lilikuja jana usiku likaanguka kwenye muda wa saa 12. Baadaye ili gari limepasua makalavati zaidi ya 4 kutoka huko juu na barabara imefungika, wanafunzi wanapata mateso, na hapa magari yanapita kihalali kabisa na wanalipa ushuru, lakini kuna wachache ambao ndio wanaofaidika na huo ushuru. Na huu upumbavu wa barabara kuharibika, maana barabara imeharibika kutoka kwa Ngulelo mpaka moja kwa moja Ngiresi, kutoka hapo Ngiresi mkwenda Bangata, barabara imeharibika. Lakini cha ajabu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda hajaona upumbavu, maana kwa kweli ile baba hapendi ujinga kama huo. Na pia Mheshimiwa Mama Samia, hebu angalie hali halisi, watu wanateseka. Tumesikia kwamba yeye anagombea urais, tulitamani kwamba tutampa kura zetu, lakini kwa mwenendo huu wa haya magari kuharibu barabara, na sisi wananchi wa huku milimani hatuna mahali pa kupita, upata mgonjwa barabara ipitiki, na tuna viongozi wa kutosheleza, lakini hakuna chochote kinachotekelezwa. Kwa kweli tunaomba kwamba aangalie jambo hili na sisi miangalie, maana kwa kweli hatuna tena imani na Chama cha Mapinduzi, maana kama yenyewe hawatusaidii, hawasemi, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanapita hapa. Kwa kweli hili jambo kwa kweli linahuzunisha wananchi na inatukasirisha kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba barabara itengenezwe, na haya makalva sio kwamba huja kusuka kwa nondo za nchi moja au nchi mbili, waje kabisa wamimine barabara hii. Kwa hiyo kwa kweli ndio kitu tunachoomba, ili tupate imani, ili kesho kutwa tuweze kuwapa tena, tuweze kuwapa ridhaa. Lakini kwa kitendo hicho kwa kweli hatutawapa ridhaa kwa kweli. Na hatutaki maandamano kwa sababu nchi sio Burundi wala sio Rwanda wala sio Kongo. Hii ni nchi ya amani inatawaliwa kwa demokrasia. Kwa hiyo hawa wananchi wanalipa ushuru wao, naomba ushuru huo utengeneze barabara kutoka kwa Ngulelo kwenda juu. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha asikie kilio hiki cha kwetu kwa kweli sisi wananchi wa kata Sokontu na kata Bangata. Kwa kweli mbunge wa hili jimbo ameendaga likizo, hatujawahi kumuona wala hatuwahi kumsikia bungeni. Ni siku moja aliimba wimbo fulani akasema acha ni enjoy, watu wengine wakila hela. Kwa kweli hatuna mbunge kabisa. Tunataka mbunge ambaye ataleta mabadiliko. Hata diwani wa kata hii hafai. Diwani wa kata hii Obedi hafai, anaitwa Obedi Melami. Hafai, tunahitaji mabadiliko. Na kama Chama cha Mapinduzi kimsimamisha Obedi, kwa kweli tunaunga upinzani mkono. Mimi ni mwana CCM kabisa, ni mwana CCM, lakini Obedi asimamishwa, tutaunga mkono upinzani kabisa, hafai. Yaani mbunge hafai kabisa, huyu Saputo hafai. Tuletewe mbunge mwingine, tutaichagua CCM. Lakini Saputo akisimamishwa huo Obedi, hatutatoa kura. Nitahamasisha wananchi kabisa wasitoe kura. Kwa kweli shida tunayopitia hapa, shida ni barabara, shida ni maji. Makalavati yaliyoko huku wanaleta makalavati ambayo yani ni mepesi, hafai. Ukiangalia shimo lililoko pale, hilo shimo juzi mwenyekiti wa kijiji alikuja anamimina zege ya robo nchi, anamimina zege pale kwa robo mfuko wa sementi. Kwa kweli haya magari kuna siku anaweza kapangana zaidi ya magari 40, na ushuru unapokelewa pale karibu pale kwenye nyumba Mama Leka, ndio ushuru unapokelewa pale. Kwa hiyo magari yanapita kihalali na wanalipa ushuru, lakini huo ushuru haufanyi kazi yote. Na magari yanatoka forest huko juu, na hata hiyo forest sisi wananchi hapa hatufaidi, na alikuwaga ni mashamba babu yetu akachukuliwa na serikali. Kwa hiyo Mama Samia aangalie hili jambo ili kunusuru Chama cha Mapinduzi. Wanafunzi wengine wameshushwa pale, wengine wamekuja wameshushwa hapo. Umeona sasa hivi msafara wa watoto wanaenda shuleni. Hawa watoto wanateseka na tunalipa ada. Serikali itengeneze barabara, Makonda asikie kilio chetu, Mama Samia asikie kilio chetu. Serikali itengeneze barabara kurudisha imani ndani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni chama changu. Kinyume cha hapo, hawa wananchi wote waliozunguka hapa, ina maana watachagua chama cha upinzani ambayo itakuwa ni fedhea.
Kwa majina yangu naitwa Jonathan Emmanuel, ni mwananchi wa kijiji cha Oldadai, kata Sokontu, lakini mimi pia ni katibu wa Chadema wa kata hii. Ndugu waandishi wa habari, mnavyoona hivi leo wanafunzi wamekwama kwenda mashuleni na wafanyakazi wamekwama kwenda makazini kwa sababu ya swala la miundombinu. Mwaka 2022 wananchi wa kata hii au wa kijiji hii tuliitwa na diwani na mtendaji wa kata hii, tukaambiwa kwamba barabara inatengenezwa Tarehe 1 mwezi wa 8 toka mwaka 2022 imefika mwaka 2023 tarehe 1 mwezi wa 8 barabara haijatengenezwa. Mpaka leo hii tunavyoona ni kila siku tunapigwa danadana. Imefikia hatua hapo mlangoni kwa mtendaji wa kata ambaye ni mwakilishi wa mkurugenzi ni mbovu. Wanafunzi mashuleni kila siku ni vumbi inaingia madarasani kwa sababu ya adha ya barabara. Hivyo basi tunaomba nyewe waandishi wa habari kupitia tukio hili ambayo leo hii siku ya leo watu wameshindwa kwenda makazini, tunaomba sauti zetu tunavyozipasa zimfikie Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu hatuna diwani, hatuna mbunge. Mbunge toka amechaguliwa hatujawahi kumuona, zaidi ya kwamba juzi amekuja anakuja kujenga sehemu za watu kupumzikia. Utafikiri ndio vitu ambavyo alikujaga kuomba. Ukipanda kona ya Bangata pale utakuta amejenga sehemu ya watu kupumzikia. Sasa sisi tunajiuliza, huyu mbunge alikuja kujenga sehemu za watu kupumzikia au kusikiliza kero za wananchi?
Kwa majina yangu naitwa Godson Zebedayo Laiza, mwenyekiti wa kitongoji cha Mapera kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Haya matatizo ya barabara yamekuwa mengi, yani tumelalamikia halmashauri, halmashauri hawaji, hata ukiwaambia watu wa pikipiki wanaanguka anguka, hawajali, wanajali maslahi yao. Ingelikuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Makonda ameyasikia haya, na sasa tunamhabarisha ili asikie kwamba aje mwenyewe kwa miguu yake ahakikishe tumuonyeshe mabarabara, sio kwa vitendo, kwa kutusikia tukiongea, kwa sababu hata ukilalamikia halmashauri hawawezi kukanyaga hapa. Hivi juzi juzi mwezi wa Januari niliomba mimi greda kupitia kwa diwani wetu, nikamwambia diwani akatuombee greda ili iweze kutengeneza mitaro. Akaniambia greda ya halmashauri inakodishwa, wakati mimi nilisema na tutaweka, kuna mdau mmoja ametoa hela ya mafuta ili aweze kuweka, nikaambiwa mpaka tutoe 1,300,000. Sasa hiyo greda inamaanisha nini kukangania isimame pale halmashauri? Jingine sisi sijui kuna tatizo gani ndani ya wilaya yetu, sijui ni mkurugenzi, sijui alikuwa msimamizi wa uchaguzi. Mpaka leo hii kata hatujapewa mihuri ya kutendea kazi. Na maana na tumekwisha kuapishwa siku nyingi. Na maanisha sasa sijui hiyo mihuri wameenda kuficha ofisini, sijui wao wanatumia. Naomba serikali ya ngazi ya juu tutambue. Maana Mama Samia akisikia haya maneno ni haya mambo labda aje kwenye hii kitongoji cha Oldadai, atasikitika kama barabara imekuwa korongo. Magari ya halmashauri yamelipa ushuru wao kule, mkurugenzi sijui ndiye amekula hela, na hao makandarasi wanaopewa kazi hewa hawafanyi kazi kwa kiwango. Na maana hata hii kalfati hii gari iliyokanyaga haijawekwa labda nondo, maana mimi sio fundi, haina nondo, wameweka tu zege. Sasa kuna kalfati inatengenezwa bila zege. Yani naomba mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Makonda asikie haya. Na hii Chama cha Mapinduzi, sisi hatuchukii chama, tunachukia wala watendaji wake wanagawa pikipiki lakini hawatengenezi barabara. Wamegawa pikipiki lakini barabara no. Kwa hiyo mimi naomba mheshimiwa mkuu wa mkoa, wacha cha diwani, wala mna cha mbunge kukanyaga huku. Anakuja labda aje kwa sasa kwa sababu amefikia kipindi cha kura. Na naomba niambiwe kwa nini tumeomba greda na ni mtu binafsi anakuja kuweka mafuta. Kwa nini tuambiwe inakodishwa? Tulimwambia mheshimiwa diwani, mheshimiwa diwani mwenyewe ananiambia 1,300,000, na mtu aliyetaka greda yupo na ni mtu wa serikali, hakutaka kwenda kazi zingine kwa sababu diwani ndio tunamtegemea wakati hii. Huyo diwani hafai kabisa. Baada ya kuninyima greda hafai. Na akirudi mbunge ndio kabisa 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 hajakanyaga huku. Hajulikani, na hata bungeni hasemi. Mimi simuhitaji diwani, haswa mimi Godson Zebedayo Laiza. Maana mimi ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na mimi nataka kazi ziko kisiasa. Naomba ngazi za juu zitambue hilo. Kwa sababu wananchi hapa wamekaa wanaandamana, watoto wa shule tunawavusha kwenye mtaro. Kwenye misiba tu. Kwenye misiba tu, sijui kwa sababu ya makande mimi sielewi. Naomba nije labda wanataka makande, maana mbona hawataki kufanya kazi?
Majina yangu naitwa George Mtui, mkazi wa kata Sokontu, kijiji cha Oldadai. Changamoto kubwa hasa katika yani hapa tu ni changamoto kubwa ni ya barabara. Tuna shida kubwa ya barabara zetu ambao hazipitiki, hasa tunasababishwa na malori haya ya ubebaji wa magogo kutoka mlimani Ngiresi kuelekea Someli mjini.
Wamekuwa waharibifu wa barabara zetu kila kukicha. Kilio chetu ni hicho cha barabara. Tuna wasiwasi hata hapa tulipo, hata moto ukiwaka nyumba zetu zitaungua na zitaweza kusaidia, sababu hakuna barabara ya kupitisha tafaya kwenda kuzima moto. Naomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan itusaidie, tusikie kilio chetu, maana tumekuwa tukiteseka kununua spare za magari kila siku. Magari madogo hayapiti katika barabara hii na changamoto ni kubwa sana. Tunaomba mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu, maana kwa kweli wananchi wa kata Sokontu na jimbo la Arumeru Magharibi hatuna viongozi wa kutusaidia. Hatuna mbunge, hatuna diwani, hatuna watendaji wa vijiji wala vitongoji. Tunaomba serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan itusikie. Bila kuomba kura tutaki hata afike, maana labda akaombe kura, maana sisi anatuchukulia kama maiti. Watu wa kijiji kata hii wanaishi kama waliokufa. Hatuna mbunge, hatuna diwani wala hatuna mkuu wa wilaya. Tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan sikia kilio chetu, na mkuu wa mkoa Msikivu Makonda sikia kilio chetu pia.
Mimi kwa majina naitwa Asheli Noah Meyasi, ni mkazi wa kijiji cha Oldadai. Kilio yangu kubwa ni barabara. Kwa muda mrefu barabara imekuwa mbovu, ina mashimo kila mahali, pikipiki hazipiti, magari hayapiti, na chanzo kikubwa ni haya magari makubwa yanayobeba magogo. Yanaharibu barabara na hakuna kutengenezwa. Ahadi zimekuwa nyingi za kutengeneza barabara hii. Mara tunawekewa lami, diwani anazunguka mpaka kwenye misiba, tutawekewa lami barabara hii, lakini ni uongo mtupu. Sasa tunaomba serikali tusaidie, angalau kama basi hawezi kutengeneza barabara, angalau hizi sehemu korofi watengeneze barabara ipitike. Barabara haifai, imechimbika kila mahali. Viongozi wapo wanaona, na wanachofanya yale maeneo makorofi kabisa, wanachukua zege tu ya kawaida wanamimina pale. Kwa hiyo barabara inazidi kuwa mbovu, muda sio muda inachimbika tena. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie kwa barabara hii, tutengenezee barabara ipitike, kwa sababu haifai. Ili gari lililoanguka ingeweza kusababisha ajali kubwa sana ya watu kufa, lakini kwa neema tu ya Mungu watu wamepona. Ila sasa nilikuwa naomba serikali kwa kweli iweze kutengeneza barabara hii. Mimi nashangaa kwa sababu kuna ushuru unafanyika kila siku unatolewa na haya magari, lakini hakuna kinachofanyika. Mbunge simjui hata kwa jina wala kwa sura. Hajai kuonekana wala hatumfahamu. Huyo mbunge hatumjui. Ni kama hili jimbo halina mbunge. Jimbo letu halina mbunge. Kama kura itafanyika kura ya halali, ikifanyika kura ya halali hakuna hata pita. Tunaomba serikali yetu itusaidie jambo moja. Itusaidie tufanye tunapopiga kura ya halali, kura ya wananchi ndio iamue. Sio serikali tuletee mtu ambaye hafai. Huyo mbunge hafai, hatumjui, diwani hafai. Huyo diwani mwenyewe hafai kabisa, ni mwongo. Anakuja kwa ahadi za uongo uongo hapa.